Marina Hassan Marin, nasimamiwa na Godfrey Semwaiko, na hii ni safari ya Dodoma. Punde hivi kabla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye anategemewa wakati wowote kutoka sasa iwe ndio nukta ya mwisho kuwasili hapa Dodoma, na serikali nzima itakuwa hapa Dodoma. Napitisha matangazo haya kutoka eneo la Bwigiri ambalo liko katika eneo la Chamwino. Chamwino ambayo ndio itakuwa mwenyeji wa Ikulu ya Rais. Rais ambaye ametenda moja kubwa kabisa katika zama hizi hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni matumizi ya bilioni 23.777 kwa ajili ya kugharamia elimu bure hapa nchini Tanzania. Lakini nyuma ya hili wako wadau ambao wamekuwa wakisukuma juhudi hizi kwa njia moja ama nyingine, katika wakati ambapo shule zinaonekana zimeelemewa, uwezo wa kaya wa Kitanzania umekaa siku nyingi bila ya kuwa na ufanisi wa shule na kadhalika zake. Na tutasikia haya kutoka kwa wenyewe ambao nashirikiana nao tukipitisha matangazo haya kutoka eneo hili la Bwigiri.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 wo. Ay, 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 wo, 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 wo. Ha!
Tunampa nafasi kwanza diwani wa hapa. Karibu sana mheshimiwa, na hebu jitambulishe kwa sekunde tatu.
Majina yangu naitwa Kenneth Edward Yindi, diwani wa kata ya Bugiri ambayo iko ndani ya halmashauri ya Chamwino. Ni washukuru wadau wa elimu ambao ndugu zangu Dr. Deo, Dr. Seni walikuja kwanza kuangalia changamoto tulizo nazo.
Sawa sawa, tuishie hapa kwanza. Karibu dokta.
Asante sana ndugu Marin. Mimi kwa jina naitwa Dr. Abdalla Jacobo Seni, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini ni mdau wa masuala ya elimu.
Karibu.
Nakushukuru sana mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Dr. Ombeni William Msuya, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia mdau wa elimu hapa Tanzania.
Picha yote hii ya kujitambulisha inaashiria jambo moja tu, umuhimu na uzito wa swala hili la elimu na namna ya kusukuma juhudi za serikali na kusukuma juhudi za rais katika kufanikisha. Sasa tuanze na mheshimiwa diwani. Kwa mwanafunzi wa kawaida mlianzia wapi na mmemlenga nini katika kufanikisha juhudi hizi?
Baada ya tamko la Rais kusema elimu bure, wanafunzi wakawa wengi sana, na chini ya usimamizi wa serikali ya kijiji na vijiji vyetu vya Bugiri, watendaji na viongozi wote walihamasisha wanafunzi, mtu yote mwenye mtoto ambaye anatakiwa kwenda shule aende shule. Changamoto tulioipata ni kwamba watoto elimu ni bure, lakini wanakosa baadhi ya vifaa. Kwa mfano daftari, peni, kichongeo. Mwanafunzi mmoja anaweza kama daftari moja anachanga masomo mawili. Sasa tukaangalia tunaweza kumsaidia yule mwanafunzi. Serikali imeshatusaidia. Je, sisi kama wadau wa elimu au viongozi tunaungaje mkono hili swala ili wanafunzi ambao hawana uwezo nao waweze kupata hii nafasi ya kusoma bure? Maana tunaweza kuwa tuna viongozi, wanafunzi wanaweza kuwa viongozi wanaokuja, wanaweza kuwa madokta, wanaweza kuwa wabunge, wanaweza kuwa mawaziri. Kwa ili kuwapa nafasi, kaungana na wadau wa elimu kuangalia inaweza kutoa changamoto ipi, kwa sababu michango kama ulivyosikia haijaruhusiwa kama shuleni. Sasa tulichofanya ili mtoto wale ambao hawana uwezo, wenye kaya maskini, mtoto ambao hana uwezo hata kununua daftari, anaweza kununua daftari moja, lakini kwa miaka 7 anaweza kununua daftari. Tuanzishe zoezi la kuanza kuwapatia vifaa ili yeye mwanafunzi kazi yake iwe ni kusoma na kwenda shuleni.
Dokta, unadhani kwa wanafunzi walengwa wamefanikiwa kwa kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, tu nikwambie kwamba kwa wanafunzi walengwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa mpaka sasa kwa halmashauri tu hii ya Chamwino tutakuwa tayari tunatoa madaftari yanafika kwenye 10,000. Sasa madaftari 10,000 kwa kila mwanafunzi ambaye tutampa daftari 10 10, manake haraka haraka hapo nazungumza kwenye wanafunzi 1,000 wanaotoka katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaamini litakuwa ni jambo la heri kwao, lakini pia tutakuwa tumesaidia wao wenyewe, lakini wazazi wao, lakini sasa na wao watakuwa wamepata bahati sasa kupata elimu hii ambayo tayari imekuwa ni elimu ya msingi ambayo kila Mtanzania anapaswa kunufaika baada ya Mheshimiwa Rais kutusaidia elimu hii ya sera ya elimu kuwa na elimu bure kuwa tayari imeshaanza katika kijiji chetu hiki pia.
Dr. Abdallah, hamu ya wanafunzi imeimarika kwa kiasi gani baada ya haya?
Nashukuru sana. Hamu ya wanafunzi imeimarika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kabla ya hapo unakuta wale wanafunzi walengwa alikuwa anakuwa na daftari chache, na wakati mwingine anapokuwa na daftari chache anatumia daftari moja pengine kwa zaidi ya somo moja, na mara nyingi akikusanya daftari lile, kwa namna ambavyo tulivyoona, mwalimu mwingine wa somo akija anakosa lile daftari. Sasa anapokuwa amekosa daftari, anakutana wakati mwingine na adhabu za walimu. Mwalimu anachotaka ni kuona kwamba mwanafunzi amefanya kazi. Sasa zile adhabu zilikuwa zinawakatisha tamaa. Kwa hiyo watoto wamehamasika sana baada ya kuwapatia hii misaada. Naona sasa wamekuwa na ari na wamejiona kwamba na wao jamii, wazazi wao, wadau mbalimbali wa elimu, viongozi mbalimbali, kwamba kumbe wanaguswa na shida walizo nazo. Kwa hiyo watoto wamehamasika sana, na nadhani hii itaongeza sana mahudhurio shuleni.
Maneno haya ya wasomi wetu wa elimu kubwa kabisa hapa Tanzania pamoja na diwani yanatokea hapa Chamwino. Chamwino ambayo itakuwa ndio mwenyeji wa Ikulu ya Rais hivi punde atakapohamia hapa. Kwa hivyo ni jambo zuri kwamba mwelekeo wa rais umepata msukumo wa hali ya juu sasa. Sasa Mheshimiwa Diwani, mmefanikiwa kuwafikia wanafunzi kwa umbali gani hapa Chamwino?
Nitaongea kwa level ya kata. Kata yangu ina shule nne. Ina shule nne za shule ya msingi na shule moja tulipo hapa ni shule ya watu maalum, watu wasiona na ulemavu wa ngozi albino, na shule moja ni sekondari. Kwa daftari tulizozipata kwa zoezi lililofanyika uzinduzi na Mheshimiwa Jafo, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye ni mbunge, tuna uwezo sasa wa kusaidia wanafunzi wale wote ambao hawana uwezo wa kununua madaftari kwa kipindi hichi. Lakini tunaangalia mbele zaidi, wanafunzi aanze darasa kwanza, tusimwache, sababu kuna watu wamepata miradi ya TASAF. Kwetu tuna TASAF hapa, kuna wengine hawana miradi ya TASAF, lakini familia zao ni duni. Kwa hiyo hapa cha kwanza kubwa ambacho tunaona kikubwa sana, tutaongeza ufaulu, sababu mwanafunzi ataconcentrate na Yaani daftari ambayo kusanya daftari nyingine nalo, ufaulu utaongezeka, na vile vile lile lengo la rais la Watanzania wote wapate elimu litakamilika. Kwa ajili ametoa elimu bure na sisi tumeweza kuchangisha madaftari. Kwa hiyo inapotoka shuleni mwalimu atafundisha tu, mwalimu hatakuwa tena na kazi ya kumwambia mwanafunzi achange michango, sababu kazi ya mwalimu itakuwa ni kufundisha na mwanafunzi kazi yake ilikuwa ni kusoma. Sisi kama serikali, wadau wa elimu, kazi yetu ni kuangalia nini kimekosekana, tumpe mwanafunzi ili aweze kutimiza wajibu wake.
Mnataja mabuku tu daktari. Nini hasa mwanafunzi huyu mnamtamania apate? Maanake imekuwa mabuku mabuku lugha hapa.
Sisi tunachomtamania mwanafunzi apate kwanza ni vifaa vya shule, kwa maana ya daftari, anapata kalamu, anapata ufutio, anapata kichongeo. Lakini mwisho wa siku, pamoja na juhudi tulizonazo kama wadau wa elimu na tunavyoratibu mpango huu, ni kwamba tufikie mahali sasa tuangalie hata wale ambao hawana uwezo wa kuwa na uniform. Lakini pia wako wale wengine ambao hawana uwezo wakati mwingine hata wa kupata mahitaji mengine ya nyumbani. Lakini sasa tumeona tuanzie hili kwanza la daftari, kwa sababu ukisema daftari ambao ndio changamoto kubwa, kwa sababu elimu imekuwa bure, elimu bila malipo. Lakini ukisoma waraka wa elimu namba 6 na ukasoma jukumu lile lililo pale kwenye kipengele namba 3.5 na namba 3.6, inaelekeza kabisa kwamba wadau wa elimu wana wajibu, lakini na wazazi wana wajibu wa kununua vifaa vya shule. Sasa hizi kazi ambazo zimeshindwa, sisi tunapojisaidia kupata hivi vifaa vya elimu, moja kwa moja unatengeneza watu ambao baadaye wataweza kunufaika na sera nzima ya elimu ambao ipo, ambao bado wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo jema ile ambao amewatendea.
Bilioni 23, Dr. Abdallah, inaashiria kwamba dhamira ya kweli ya kuonesha picha ya mfumo wa elimu hapa Tanzania na imani njema ya serikali. Uwezo wenu na nyinyi kama wasomi wa tajriba ya juu kabisa hapa nchini nao unaonesha kwamba sasa mko chini hapa mkiyasukuma maendeleo haya ya elimu. Lakini kwa anayetufuata katika mazungumzo haya atadhani, atataka kujua fedha mnapata wapi?
Asante sana. Sisi niseme kwamba sisi zaidi hatupokei fedha. Tunalifanya jambo hili kwa kupewa vifaa. Tunapata vifaa kutoka kwa marafiki. Kwanza tulilianza sisi wenyewe kwa miaka mingi, tumekuwa tukitoa daftari, kalamu, uniform, hata vitabu kwenye mashule tumewahi kutoa katika mikoa mbalimbali ya nchi hii. Lakini sasa tukafika mahala tukasema tujaribu kuunganisha nguvu. Kwa sisi tumeunganisha nguvu kwa marafiki, ndugu, jamaa, viongozi, makampuni, na tunachowaomba sisi watupe daftari. Anatupatia daftari au kalamu, na hatuangalii idadi. Mwenye daftari moja tutapokea, mwenye kalamu moja tunapokea, mwenye kichongeo tunapokea. Na sio lazima atupatie sisi. Tuna mekanizmu, tuna utaratibu mzuri. Wakati mwingine tutakwambia tu kwamba nenda pale Buigiri kwenye shule ya wasioona kuna watoto 60 au watoto 100 wana uhitaji, nenda kawafikie pale. Kwa na vitu hivi tunavyovitoa, tunavyovikusanya, tunavipeleka kwa mtoto moja kwa moja. Hakuna tena urasimu katikati kwamba si vipite kwa mwalimu nani, vipite kwa nani, anapewa mtoto moja kwa moja. Na hii inapenda Watanzania watuelewe na wadau wengine wa elimu. Sio kwamba hatuna imani na mfumo, ni kwamba tunafanya hivi ili kuweza kufikisha ujumbe pia, kuwafikishia ujumbe wale watoto waweze kujua kwamba nia ya serikali ni njema, ndio maana wao wako shuleni. Lakini pia tunawahimiza watoto waweze kusoma kwa bidii, kwa sababu namna pekee ambao watoto wanaweza wakalipa fadhila kwa Mheshimiwa Rais, kwa waheshimiwa mawaziri wanaosimamia elimu na kwa wadau wengine mbalimbali wanaochangia vitu hivi, ni kwa wao watoto kusoma kwa bidii. Kwa hiyo sisi tunakusanya vitu. Hata wewe mheshimiwa, baada ya kipindi hapa nitakuomba unipatie hata penseli moja. Asante.
Sawa sawa, nafikiri ombi lako limepokelewa na Director General wa TBC hilo. Dr. Ayubu Rioba, mheshimiwa, nyuma yako yuko nani katika project yote hii?
Nyuma yangu, yani katika hili zoezi,
Tafadhali.
zoezi hili la kuchangisha madaftari,
Tafadhali.
tuna marafiki wengi, lakini mimi nilibadilisha utaratibu wa urafiki na watu. Watu wengi tuna marafiki, tunaenda bar, tunakunywa, unaweza kunywa hata milioni 100, hata milioni 2, bili moja. Sasa nikasema rafiki zangu waliopo wale au nisaidie, maana daftari moja ni shilingi 300, 500. Akitoa 1000 daftari mbili. Wale rafiki zangu ambao niliwagusa na nikawaambia kwa muda wa siku mbili niweze kupata daftari 6,800. Sababu alinielewa. Halafu kwenye makampuni mengi kuna kipengele inaitwa social responsibility. Ipo.
Kwa kampuni zile ukiziambia wanaoelewa wanatoa bila kukuhoji. Na unaambia sasa hiki kitu sichukui mimi, kinaenda kwa walengwa. Na vile vile ili kuonyesha kuwa tumepata, sisi Bugiri kata yetu tunatoa kitu kinaitwa asante. Sasa mtu certifications, ile certificate of appreciation. Sisi Tanzania huwa tunasema tu asante ya mdomo. Mpe mtu kumbukumbu ambao mwisho wa siku akiangalia anajua Bugiri ilifanya kitu gani. Kwa marafiki zangu wa karibu, wadau wa karibu, niliwaapproachia hiyo. Jamani, baada ya kukutana leo bar, hebu leo nitumieni 10,000 au nunulie madaftari, viwanja.
Mmeachana na viwanja huko.
Yani ifike mahali urafiki Tanzania tuwe na ule urafiki ambao mchango wako, tumezoea michango ya harusi, tumezoea michango ya misiba, lakini michango ya elimu sisi mara nyingi hatupo. Sasa tunataka tubadilishe taswira ile, msaidie mtu ili kesho muone yuko mahali fulani, kujenga nchi, kujenga wewe, hata siku nyingine atakuwa msaada kwako. Kwa hiyo imekuwa sasa nigeuze ile urafiki ule wa kuchangana harusi, hebu anichangie madaftari, si fedha. Wengi wameleta madaftari. Tupata kwa siku mbili tu, simu zetu na phone book kubwa sana. Ukichukua nusu ya phone book zako ukawapigia watu 10, utapata madaftari. Kama tuweza kuchangisha daftari 6,800 kwa siku mbili, kama tukiwa mwezi, hii tatizo inaweza kaisha kwa wanafunzi walioko eneo lako lote.
Sawa sawa, hii ni safari ya Dodoma na tupumzike tukiona baadhi ya wanafunzi ambao wamefanikiwa sana na uungwaji mkono wa wadau hawa katika dhana nzima ya serikali hii bure. Na tukirejea, vipi shule zimeweza kuimarika katika hali hii?
Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri. Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe, pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Nguo hutengenezwa na nini? Simon. Eh?
Pamba, manyoya ya
Nguo hutengenezwa na nini? Eh?
Nyuzi.
Hutengenezwa aina Nguo hutengenezwa kwa kutumia nyuzi. Nguo hutengenezwa kwa kutumia nyuzi. Nyuzi zinapatikana katika kutokana na nini?
Mimea.
Nyuzi hupatikana kutokana na nini? Simon? Kutokana na utembo.
Asante na shukrani wewe Mtanzania kwa kuendelea kutufuata katika programu hii ya Safari ya Dodoma. Mimi bado mwenyeji wako ni Marin Hassan Marin, na mara hii tunapita kutoka eneo la Bwigiri karibu kilomita 32 kutoka katikati ya manispaa ya Dodoma upande wa mashariki mwa makao makuu ya Dodoma, na tunazungumzia chapuo la wadau wa mambo ya elimu katika kuona kwamba shilingi bilioni 23 nukta kadhaa zinazogharimia elimu bure Tanzania zinafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa tumeona mwanafunzi na jinsi mnavyomsaidia, lakini ukitaja mwanafunzi manake umetaja shule kwa kiasi kikubwa.
Sawa.
Hebu tupeni picture, mnazitambua vipi hizi shule? Wanafunzi hawa wako wapi na shule zinakusaidieni nini? Labda tuanze kwa diwani, tafadhali.
Kwa kuanza, maana anayekaa na mwanafunzi ni mwalimu. Mtu anajua huyu mwanafunzi ana daftari moja au anachangia madaftari. Kwa hiyo kwa zoezi hili walimu wakuu wote tuliomba watu wainishie wale wanafunzi ambao wanakuwa na upungufu wa vifaa vya shule. Lakini baadaye tutaendelea mbele zaidi, itakwenda mpaka kwa mkuu wa kitongoji kutubainishia watoto wenye mazingira magumu. Kwa hili zoezi walimu wakuu wote kuwakishana na mratibu wa elimu wametuainishia wale wanafunzi ambao wanashindwa kuperform vizuri darasani kwa kukosa madaftari au wanakuwa na daftari moja lenye masomo mawili au matatu.
Shule ngapi mmezifikia?
Mpaka sasa hivi kwa make hii zoezi tunalifanya hapa Chamwino, lakini tushalifanya pia na Dodoma mjini. Na kwa Dodoma mjini tumefikia halmashauri, tumefikia shule 4. Shule katika kata ya Nzuguni, shule ya Nzuguni A, Nzuguni B, tumetoa msaada pale kwa wanafunzi 280 ambao kila mmoja alipata daftari 10 10. Tumekwenda kata ya Chang'ombe, shule ya msingi Chang'ombe A, tumetoa daftari pale kwa wanafunzi 480. Lakini pia tunaelekea kule Kikuyu kaskazini na Kikuyu kusini. Lakini pia kwa hapa manispaa hii kwa halmashauri ya Chamwino tulishafikia shule ya Uguzi kama ambavyo amesema Mheshimiwa Diwani. Leo tuko shule hii hapa ya wasioona ya Bwigiri, lakini pia tutaendelea na shule zingine ambazo ziko pale, na tuna uhakika kwa idadi ya daftari ambayo tunazo mpaka sasa kwa Chamwino tu tutakuwa na zaidi ya wanafunzi 800 ambao watabenefit na huu mradi wetu, watafaidika na hizi daftari. Lakini bado tuna wadau wengi wametuahidi, na wengi hata tukawa tunakuja kwenye shughuli leo wametuambia tukimaliza basi tunaweza tukachukue daftari, kwa sababu mwitikio umeonekana ni mkubwa, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa wakati mwingine, lakini Watanzania, wazazi, lakini pia mashirika wa hisani mbalimbali wameendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo ndugu yangu Marini, daftari ziko za kutosha na vijana wengi zaidi watafaidika kwenye mpango huu.
Shule mnaitambuaje Dr. Abdallah? Au mimi mathalan niwe mwalimu wa shule, nitakufikieni vipi nyinyi?
Nashukuru.
Njia mbili hizi, two way communication, wewe kunifikia mimi na mimi mwenye shule kukufikia wewe. Na tayari hapa kati nina wanafunzi wanaohitaji mahitaji haya.
Asante. Asante. Namna ambavyo tunazitambua shule, kwanza tunashirikiana pia na uongozi wa manispaa au halmashauri, kwa maana ya wakurugenzi, kwa maana ya mstahiki meya, kwa maana ya mwenyekiti wa council, lakini tunashirikiana na waheshimiwa madiwani kama hivi, wao wanatusaidia. Lakini tunashirikiana pia na ofisi za elimu za wilaya husika. Lakini pia tunajaribu kustadi kuangalia kwamba hii kata tunayoifikia, je, uwezekano wa kuwa na watu au watoto wenye uhitaji ni mkubwa? Kwa mfano ukiangalia kama manispaa, tulichagua Nzuguni, ni kata moja ambayo iko pembezoni. Wanaishi watu ambao wako watu wenye kipato cha juu, lakini ni rahisi sana kukuta pia watu wenye kipato cha chini. Hivyo hivyo kwa kata kama Chang'ombe. Ukizungumzia Chang'ombe kwa Dodoma ni kama unataka kuzungumzia Manzese au Tandale. Kwa maana unazungumzia watu ambao kidogo most likely unaweza kupata watu wenye kipato cha chini. Na ndio maana hatukwenda maeneo kama Kilimani, hatukwenda kama Area C, hatukwenda Mlimwa C. Tumejaribu kwenda kata zile ambazo tunadhani kwamba ni zina changamoto kwa watoto, ni rahisi sana kuzikuta. Hivyo hivyo kwa Kikuyu, Kikuyu kaskazini na Kikuyu kusini.
Tunafikiria tukitaka kuendelea kupanua pale Dodoma Manispaa, maanake twende sehemu kama kata ya Dodoma Makulu. Na kwa hapa Chamwino tumeanzia Bwigiri. Kwa hiyo pia tunaangalia hilo, lakini pia tunaangalia utayari wa viongozi wa eneo husika. Mfano hapa Bwigiri ndugu yetu diwani amechangamka, tumemletea fursa naye kwa kweli amechangamka kuona kwamba anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa kata zingine tutakapopiga hodi na wao basi watupe ushirikiano wa kutosha. Lakini sisi tuko tayari na tumejipanga na tuna nia njema ya kuiunga mkono serikali. Asante.
Mheshimiwa Diwani, shule ngapi hapa kwako ambazo ziko kwenye programu hii?
Kama nilivyokuwa nimeeleza awali, tuna shule 5.
Zote ziko kwenye programu hii.
Zote, kwa sababu zote zina watoto ambao wanaishi mazingira haya haya, japokuwa kila shule ina idadi tofauti ya watu ambao wasiojiweza.
Na inategemea mazingira yake.
Ndio
Lengo langu la kukuuliza hivyo huko mbele ya Watanzania kwa sasa, hebu tuoneshe kwa mifano mizuri jinsi ambavyo hali hii imebadili mandhari ya hizo shule kutoka eneo moja kwenda jingine.
niliweza kusema jinsi ya kubadilisha mazingira, tulikuwa kikubwa kikiwa ni watoro sana, wanafunzi ni watoro sana. Tulikuwa tunaangalia kwa nini wanafunzi watoro, tukapata vitu vitatu. Cha kwanza, mwanafunzi ni ile issue ya chakula, lakini kubwa sana mwanafunzi anashindwa kwenda darasani kwa sababu hana kifaa, hana daftari. Kwa hiyo nikasema tuanzie kwenye madaftari, hili lingine tutaangalia utaratibu mwingine. Kwa hiyo kwenye madaftari tumaliza hivi, tunapunguza idadi ya watoro na vivyo tunaongeza idadi ya wanafunzi kupata ile elimu ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia wananchi wote waipate kwa kwenda ile tunasema tuenda nchi ya viwanda, na ili tuende nchi ya viwanda inabidi tuandae wanafunzi wananchi kutoka elimu ya msingi. Ukimpata mtu mwanafunzi elimu ya msingi mzuri, sekondari utapata shida, chuo kikuu utapata shida. Kitu tukiharibu hapa shule ya msingi, ndio maana unapata mwanafunzi amefaulu lakini hajui kuandika jina kwa mtihani wa form 4, kumbe amefaulu kwa njia tofauti. Sasa je, ili afaulu afanye nini? Awe na mazoezi ya kutosha, asome vipindi vyote, na asome vipindi vyote ni vifaa ndio vinamfanya aweze kufanya mazoezi yote, aweze kusoma vipindi vyote, aweze kuattend darasani bila tatizo.
Umesema wastani wa madaftari 10 hutolewa kwa mwanafunzi mmoja, lakini miezi 12 ya kusoma, na mtaala wa Tanzania unaandika sana.
Ndio. Ndio. Ni kweli ndugu mtangazaji, hizi daftari 10 ni kianzio, kwa sababu tuna uhakika kwamba tukimpa mwanafunzi daftari 10 kwa masomo yake anayosoma kati ya 7 mpaka 10, basi una uhakika kwamba kwa miezi miwili mitatu hivi huyu mtu atakuwa amepata daftari za masomo yote. Lakini kwa sababu hili zoezi ni endelevu na kwa sababu bado wadau wanaendelea kutuunga mkono, lakini pia tunaamini kupitia kipindi chako hiki wadau wengi zaidi watatuunga mkono, basi tuna uhakika baada ya muda tutarudi tena, baada ya miezi mitatu minne tutarudi tena kuangalia maendeleo, kwa sababu utaratibu wetu ni kwamba hatugawi daftari alafu tunaenda nyumbani ama tunapotea kabisa. Hapana, sisi bado tuna wajibu wa kurudi kuangalia kwamba kitendea kazi tulichowapatia vijana wetu hao wanaendeleaje, lakini pia kuendelea bado kumonitor, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta hata daftari ulilompa amepatwa na changamoto nyingine, wakati mwingine limepotea, wakati mwingine limeibiwa. Lakini hatusemi tumeshakupa daftari kwa hiyo wewe tumeachana na wewe. Huyu ni mdau wetu, ni Mtanzania wetu, ni mwanafunzi wetu, ni mtoto wetu. Sisi ni wazazi. Kwa hiyo tunakuwa kila mara tunarudi kuangalia kwamba amekuwa na changamoto gani. Kwa hizi 10 ni kianzio tu. Tungetamani siku moja hivi kama katika taifa hili watu wote wangetuelewa, wakatuchangia katika kila mahala ambako hapo. Mathalan tumeamua kuwa na camp, tutakuwa na kambi za kuchangia vifaa vya elimu katika kila mikoa, ndio utaratibu tunaofanya sasa hivi. Tunaamini wadau watatuchangia. Kwa hiyo tunapokuwa daftari nyingi, basi badala ya kuwapa 10 tutaongeza 20. Sasa hivi tunasema kutokana na uwezo ambao sisi kama wadau wa elimu, mimi na wenzangu na wanaotuchangia ambao tumeupata. Kwa hiyo tukafikiri hiki ni kianzio tu, lakini kama ulivyoahidi mkituchangia na nyinyi ndugu zetu, basi tutakuwa tumefikia mahali ambako tunaweza tukaongeza zaidi.
Hakuna mahali ambayo imetoka ahadi.
Tumeomba, niombe.
Sawa sawa. Wenye dhamana za shule wanakuambia ni nini, Dr. Abdalla? Karibu.
Wenye dhamana kwa maana ya shule au kwa maana ya serikali?
Uongozi wa shule wanakuambia ni nini katika projekti hii na mafanikio yake na kadhalika zake?
Uongozi wa shule kwa kweli tu sehemu ambazo tumepita wanalipokea jambo hili vizuri sana. Linawapa faraja na wao kwa kweli wanatutia moyo. Na niseme tu kwamba na wao ni wadau, wengine wametuchangia.
Walimu wakuu, hata walimu na yenyewe inachangia.
Kwa hivyo shule inajikuta ndani kwa ndani nayo inachanga.
Kwa hiyo kwa sababu wamelielewa jambo hili na wamekuwa walimu, kwa kweli nichukue fursa hii kuwashukuru sana walimu wa taifa hili. Ndio maana tunaambiwa kwamba ualimu ni wito. Walimu wamekuwa very positive na wamekuwa kimsingi wamekuwa wakiwasaidia watoto bila hata kutambuliwa. Kwa mfano mwalimu anakuambia unaweza ukakuta mtoto hana daftari, sasa analia, anakuambia na jana pengine sikula chakula na kadhalika na kadhalika. Walimu wamekuwa wakiingia mfukoni, anamsaidia mtoto. Sasa tulivyolileta hili kwa msukumo wa namna hii, wameona kwamba kumbe tumepata wenzetu. Kwa hiyo walimu kimsingi wanatuchangia. Walimu pia ni kwamba wamejitoa na wamelipokea jambo hili vizuri sana. Na kiukweli niwashukuru pia, wamekuwa wa kweli katika kutupatia takwimu. Kwa sababu tuliwaambia jamani, jambo hili tulifanye kwa uaminifu na kwa ukweli. Kwa hiyo walimu wanajitahidi kutupatia wale watoto kweli ambao wana shida. Tuliwaomba kwamba jamani, msitupatie isije tena kama mtoto wa mwalimu mkuu naye yumo, au mtoto wa mratibu wa program Dr. Seni au Dr. Msuya, au mtoto wa mheshimiwa diwani naye yumo. Hapana, tupate kweli watoto wale ambao wana uhitaji. Na kwa kweli walimu wamekuwa mstari wa mbele, wametupa ushirikiano mkubwa sana.
Mheshimiwa Diwani, hali kama hizi zinakuwa na changamoto zake, na greatest challenges ya vitu kama hivi ni uendelevu wa mambo. Wazo zuri, serikali inatoa fedha hizi kusaidia shule na nyinyi mna support serikali kwa namna nyingine, kwa kutumia mlango mwingine, lakini kwa kiasi gani mnadhani mtaweza kusurvive, yani kuendelea kuwepo na kuzisaidia kaya hizi, kwa sababu kufuta umasikini wa mwanafunzi na kaya sio jambo la kulisema tu hivi mara moja.
Labda kwa niongelee kwa level ya kata, baada ya kuleta hili wazo, serikali za vijiji zinazo tatu. Kila serikali ya kijiji ilichanga daftari 100 kuunga mkono. Lakini vile vile vijiji hivi vina watu ambao wako nje ya Dodoma wanafanya makazi. Nimepigiwa simu na watu wengi ambao ni wazaliwa Bugiri au wazaliwa wa kata ya Bugiri, lakini wana kazi sehemu nyingine tofauti. Kwa mfano naweza nikasema tuna Profesa Tumbo, Hiza Tumbo, ambaye ni mkurugenzi wa pembejeo Tanzania. Yeye nilipompigia simu hakuuliza mara mbili. Pepe anasema natuma daftari 200, lakini nitaandaa utaratibu tena kuja kuangalia jinsi gani ninawatoa wagogo wenzangu wawe kama mimi nifikie profesa. Sababu profesa ni shule, na shule inaanzia kama nilivyokuambia shule ya msingi. Kwa hiyo tutataka tuweke utaratibu ambao baada ya sisi kuchangishana michango ile ambayo faida yake inaweza ikasahaulika, tuweke michango ambayo ina tija. Lakini vile vile zile kama maskini tutaenda kuzifuata, tuangalie tuwatoaje katika lile kundi la maskini, aidha kuwaweka kwenye miradi tofauti au kutafutia vikazi vitatu ili aweze kupata madaftari. Kwa sababu tumeanza, lakini unajua kwa kata yangu mimi na kwa tulivyojipanga sisi swala litakuwa endelevu ili tusiwe na idadi ya watoro, wanafunzi wafaulu, ionekane kata ya Bugiri inatoa wanafunzi kwenda special school, na special school inakuja kwa sababu ya malezi mazuri. Kwa kata yangu kama mimi mwenyekiti wa maendeleo, kikubwa tutafanya kama ni kitu ambacho ni task force ambayo itatakiwa iwe endelevu, na ili kuonesha kwa Mheshimiwa Rais alichokifanya kiko positive, sababu ametoa elimu bure, lakini mapokeo tunataka kulalamika, vifaa hatuna. Sisi tujipime upande wetu. Mfano unaweza ukapewa lift. Sasa ukipewa lift ukisema sema chakula, sio lazima upewe na chakula. Mtu kupaka kwenye gari mpaka Dar es Salaam, sema chakula, toa hela yako. Kwa hiyo tuipewa lift ya elimu bure. Na sisi tuangalie sisi wajibu wetu nini? Wajibu wa mzazi kumwambia mtoto aende shule, lakini wajibu wa mzazi kuchangia. Lakini wajibu wa jamii kuchangia jamii iliyopo. Tunataka kubadilisha Tanzania iliyopo hii, tuanze kuchangia na elimu. Michango mingi tumekuwa tunapeana mikubwa. Unakuta harusi milioni 50 na watu wanachanga, hawapigwi. Lakini hii elimu tunakuwa nyuma sana kuchangia kwa sababu ya wivu. Kusema mtoto fulani kwa nini asome mtoto wa fulani? Kwa sababu tunataka tuwe ile yani utamaduni ambao tulikuwa tumejiwekea kwa unamchangia mtu tu msiba, harusi ama sherehe fulani, lakini kwenye elimu unaambia la kwake. Tukiwa la wote, tukitoa hata Mbugili wengi, Bugiri itakuwa na maendeleo.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo. Ha!
Mimi Programu hii itaamsha hali ya wanafunzi kusoma na kuandika, kwa sababu wanafunzi wengi wanashindwa kufanya vizuri kutokana na kutokuwa na vifaa maalum vya kujifunzia darasani. Wengi wanakuwa watoro, wanaogopa kuja shule kutokana na kipato kwa wazazi wao. Kwa hiyo hii itakuwa inaturahisishia sisi kwa wanafunzi haswa wa darasa la kwanza kujua kusoma na kuandika. Kukuza KK.
Okay. Kwa hivyo wewe mwenyewe binafsi unaifurahia hii?
Mimi mwenyewe naifurahia.
Miaka mingapi sasa katika fani ya ualimu?
Na miaka 5.
Unaweza ukafikiria programu ya Rais ya bilioni 23 nayo kwa ujumla inaweza kubadili vipi maisha ya kaya ya Mtanzania?
Inabadili maisha ya kaya ya Mtanzania kwa sababu kwanza moja, wakati haijaanza wanafunzi wengi, watu wengi walikuwa wanabaki nyumbani. Hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo hii inakuza. Kunakuwa na kiwango kikubwa cha Watanzania wengi kujua kusoma na kuandika.
Kwa jina naitwa Beka Michael Modugo, nasoma shule ya Chinangali 2 darasa 6A. Nimepata madaftari, asante, na yatanisaidia katika masomo yangu.
Kwa jina naitwa Joina Nyaaje, nasoma darasa la 7B. Nashukuru kwa kupata madaftari.
Mnajua kuwa elimu ni bure? Hamlipi ada eh? Lakini kuna wenzenu hawana madaftari eh? Hawasomi. Sasa leo tunataka tuwapatie madaftari ambao hawana madaftari, hawana uwezo kununua madaftari majumbani kwao. Sawa.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo. Ha!
Bado naendelea kushirikiana na wasomi na serikali ya Bwigiri hapa kujua harakati za mambo haya yote. Dokta, kaya zenyewe za hapa mmezikuta katika mifumo gani hasa? Ukiangalia kwamba baadhi ya kaya zinakuwa na hali ngumu kupeleka watoto shule.
Labda tu niseme kwamba kaya ambazo tumezikuta hapa zilikuwa na mifumo tofauti, lakini yote ina ugumu hasa ambayo imesababisha vijana wengi kushindwa kwenda shule, lakini wengine kukosa mahitaji. Kwa mfano, unakuta kaya ambayo kwa bahati mbaya baba alishafariki, kwa hiyo kaya imebaki ni mama anaiongoza, lakini kaya hiyo unakuta ina mtoto si mmoja, familia ni kubwa pale, na mama yule unakuta wakati mwingine naye hakupata ajira, kwa hiyo anategemea kilimo, lakini anategemea shughuli hizi za kawaida. Sasa upate chakula kwa ajili ya wanafamilia, lakini upate nguo kwa ajili ya wanafamilia na mahitaji mengine, na upate daftari la mtoto aende shule akasome, inakuwa na changamoto. Kwa hiyo inaonekana hili la shule kwa sababu linaonekana si la kwanza when it comes to basic needs, basi anaambiwa wewe daftari usubiri kwanza. Lakini ziko kaya ambazo unakuta baba mama walishafariki, wako vijana wanakaa na bibi na babu, na sisi wote tunajua wazee wetu hawa wanakuwa hawana uwezo tena wa kuweza kuzalisha. Hawa nao wanakuta ni kundi ambalo limeingia kwenye matatizo. Lakini tuna kundi la vijana wanafunzi wengine ambao wanatoka katika familia ambazo wao wenyewe wameathirika kwa bahati mbaya sana na tatizo hili la ugonjwa wa ukimwi. Ni waathirika, ni wagonjwa, kwa bado kuna changamoto nyingi. Sasa kundi lote hili katika familia hili linakuwa na changamoto. Sasa tulipoanza zoezi letu hili la kuwasaidia kalamu, daftari, mtoto anaporudi nyumbani ameshapunguza tayari uhitaji. Kwa hiyo unakuta daftari ambalo lilikuwa shilingi 500 mara madaftari 10 unazungumza shilingi 5,000. Ambako hapa Dodoma kwa Bwigiri ukiwa na shilingi 5,000, ndugu yangu, unapata ugali, utapata unga, utapata maharage, basi familia inaenda mbele. Kwa hiyo tumekuwa tukiokoa mzigo mkubwa ambao familia hizi zilikuwa zinaubeba. Kwa hiyo hata unakuta mtoto naye anakuwa na ile amani kwamba na mimi sasa nimepata hii nafasi ya kwenda shule kusoma.
Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kabisa kwamba familia hizo zina changamoto na familia zipo, siwezi kukuambia ziko mbili au tatu, zipo nyingi, lakini kwa kadri ya namna ambayo tunazidi kupata misaada hii na tunavyozidi kupata support kwa wadau kushirikiana na serikali, basi tunaendelea kuwa support ili mwisho wa siku na wao basi waendelee kufaidika na elimu.
Yeah. Wastani wa kaya na mwanafunzi, mmewahi kukutana na wanafunzi wangapi ambao wako kwenye kaya moja na mkatoa msaada wa hayo mabuku? Dr. Abdalla.
Kwenye kaya, nashukuru. Kwenye kaya unaweza ukakuta watoto labda watatu wana uhitaji, wote wako shuleni na wote hawana mahitaji ya msingi. Unaweza ukaenda kaya nyingine ina watoto hata wanne, watano, ni kaya moja hiyo. Na wakati mwingine tulipokuwa tukienda, kwa sababu wakati mwingine tukitoa msaada, tunatoa msaada kwa madarasa. Unaweza ukamkuta mtoto yuko darasa la, tunaanza darasa la kwanza labda kutoa msaada, la pili, ukifika la tatu unamkuta mtoto ana uhitaji, umeshamuona. Kabla hujaondoka nakwambia na kakaangu kwa darasa la tano. Kwa hiyo unachofanya ni kumwambia tuna darasa la tano tutawafikia. Kwa hiyo unaweza ukakuta katika familia moja kuna watoto wanne, watano, wote wana uhitaji. Na unajua sisi wa Afrika kwa extended family, sisi wa Afrika tunazaa vya kutosha, na kwa hiyo unakuta kwamba katika familia watoto ni wengi wenye uhitaji. Na kama alivyosema Dr. Msuya hapa, kwa kweli shida zinatofautiana. Wengine unakuta tu kwamba ni kipato kidogo, ni kwamba tu ni kaya ambayo uwezo wake wa kiuchumi ni mdogo. Lakini wengine unakuta walemavu. Kwa mfano kuna watu unakuta baba haoni, au labda mama haoni, au unakuta baba alishakimbia familia, yuko Dar es Salaam, mtoto anaishi na bibi, lakini bibi ana matatizo ya kutokuona. Vitoto vingine utakuta vinasindikiza, vinaenda kwenda kuomba, wanatembea na bakuli, anaenda kuomba. Mahudhurio yake siku nyingine anaenda shuleni, siku nyingine anamsindikiza mtoto kwenda kuomba. Kwa familia zina shida na shida zinatofautiana kutoka familia moja hadi nyingine. Na kitu ambacho kingine labda pengine labda sitapata nafasi ya kukisema, tumekuja kugundua kwamba wako watoto ambao wanatoka kwenye familia zenye shida, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kiakili. Kwa mfano tulivyoenda kwenye shule moja inaitwa Chang'ombe, Chang'ombe A, shule ya msingi. Shule ile ina watoto jumla, total enrollment ni wanafunzi karibia 2000 na, lakini watoto wenye uhitaji pale tulikuta zaidi ya 300. Unaweza ukaona ukubwa wa nani wa tatizo. Sasa katika wale watoto 300 kuna darasa moja lilikuwa ni darasa la tano au la nne, kitu la tano.
La tano
Tulikuta mtoto mwenye uhitaji lakini anakuwa wa kwanza darasani, mwingine anakuwa wa pili darasani, na mwingine ni wa tatu darasani.
na wa pili.
Na tulivyouliza shida zao, mmoja anakuambia mama alifariki, anakaa na bibi. Sasa unaweza ukajua tena, kwa mfano mtu akishazeeka, uwezo wake wa kufanya kazi, kuzalisha, kuweza kuihudumia familia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tatizo hili ni kubwa sana. Ukiwa tu kama hujaingia ndani ukajaribu kuliangalia, unaweza ukawa unaona watoto wanaenda shule ukadhani wote wanasoma. Watoto ni kweli wanaenda shule, lakini kuna wengine daftari ni tatizo, kalamu ni tatizo, kifutio ni tatizo. Na sisi ndio tumejipanga kuweza kusaidia jambo hili.
Mheshimiwa Diwani, nisikie kutoka kwako, manake kaya zako hizi.
Labda mimi na mfano hai, mwaka jana mwanafunzi alifaulu kwenda special school Mzumbe, lakini alikosa nauli ya kwenda Morogoro. Elimu ni bure, hana wazazi. Pale nigundua mkuu wa shule ndio akamsaidia wakati wa mazingira akiwa pale shuleni, shule ya Chinangali tu. So mtoto ili kumpa nafasi yake, kwa sababu hata kule juzi kaniletea matokeo yake ni mazuri mno. Kinachomchangia ni kitu kidogo sana, nauli na madaftari. Na mwingine juzi juzi hapa kafaulu kwenda Tanga Special School, familia haina uwezo wa kupata nauli kwenda Tanga. So mtoto kama yule yeye ana uwezo tena, yeye mwenyewe anakuja kuomba msaada. Kwa hiyo unamuona ana uchungu gani wa kwenda kusoma. Lakini ukienda mbali na hilo, kwenye vijiji vyetu hivi imefikia wakati wazazi anamuita mtoto wake kabla mtihani, mwanangu enda kwenye mtihani na kuomba usifaulu, kaharibu, sababu ukifaulu mimi sina nauli ya kupeleka shuleni. Umesoma hapo, unajua kusoma na kuandika, naomba uishie hapo. Ukifaulu mimi naomba tukubaliane, sitohusika. Kwa hiyo mwanafunzi anajikuta kwenda sasa kujikomiti kufanya vibaya ili aishie pale, lakini kwa zoezi hili sasa changamoto hizo zitapungua.
Sawa sawa, changamoto za na unataka kujazia hapo, karibu.
Ya, mimi nakushukuru na niseme tu kwamba wazazi hawa ambao pia tunawasupport kwenye hizi shule tunafahamu kabisa kwamba na wao wana rafiki, wana ndugu wakati mwingine, lakini na sisi tutoe ombi kwamba na wao wanapopata baadhi ya hii misaada ambayo tunaileta, basi sasa waitumie kwa malengo yale ambayo yamekusudiwa. Maana wakati mwingine tumekuwa tukikutana changamoto kwamba umemsaidia daftari, lakini anapofika nyumbani mtoto anaambiwa daftari hizi zilizopewa ni kubwa, tupeleke kwenye duka fulani pale, basi tukauze tupate shilingi 2-3 kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Kwa hili ni ombi pia kwamba hizi familia ni vema nazo pia zifahamu kama wazazi kwamba hii ni misaada iliyotolewa na Watanzania wengine wenye nia njema kwa ajili ya kusaidia zoezi la kuwasaidia wao kimaisha, lakini pia kuwasaidia watoto wao. Basi ile misaada itumike kwa lengo lilokusudiwa. Wengine wakifika nyumbani ambao wewe ni wa darasa la kwanza, maana sasa hivi tunasaidia shule za msingi tu. Kwa hiyo na bwana wewe unasoma la tatu la nne, hizi daftari hebu leta tumpe mwenzako aliyoko sekondari ama aliyoko chuo aende nazo, maana hizi daftari ni kubwa. Sasa hapana, inakuwa sio vizuri kwa sababu tumeanza na elimu ya msingi, kwa sababu kama unavyofahamu ndugu yangu Marini ni kwamba shule ya msingi ndiyo inayomsababisha mtu huyu aonekane kesho ameweza kwenda mbele. Ndio basic education, ndiko mahali ambako sisi wote tuliondoa ujinga, ndiko tulikoimba mabata madogo madogo kule kipindi kile wakati tunasoma. Sasa leo hii tunafahamu kabisa kwamba msingi ndio kila kitu. Kwa hiyo hawa vijana ambao tunawasaidia ni kwa ajili ya kwenda juu. Kwa hiyo na wazazi nao waelewe kwamba shule ya msingi itamsaidia huyu kwenda mbele, tusiwanyime hii fursa kwa kuchukua kile tulichotoa tukawapelekea watu wengine. Kwa hiyo nitaka nilizungumze hilo kwa sababu na wao wajue wana wajibu. Wako wanaotuchangia, lakini mzazi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba vifaa vimetunzwa vizuri, basi hata kujaladia basi hilo daftari ambalo tumempa, lakini kuhakikisha basi kwamba limetunzwa vizuri, lakini kuhakikisha basi kwamba mtoto sasa amekwenda shule, kwa sababu kisingizio cha kukosa daftari kinakuwa kimeondoka pale. Wakati huo tukiendelea bado kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sera yake ya elimu bila malipo.
Naam, sasa nitawapa nafasi wasomi hawa waweze kuzungumza kidogo kulimalizia hili la kaya na mabadiliko yake, na baadaye sitamuondoa hapa dhamana wa serikali hapa Mheshimiwa Diwani, lakini wasomi wataondoka, tutakuwa na serikali ya mtaa hapa ambayo ndio tutamaliza safari ya Dodoma kwa wiki hii. Sasa nikupe nafasi, karibu.
Naam.
Nini unataka kusema katika programu hii?
Katika programu hii
Nafasi yako ya mwisho katika programu hii.
nashukuru. Pengine mimi nitoe tu wito kwanza kwa wanajamii wote, Watanzania wote waweze kulielewa jambo hili na waweze kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwa njia mbalimbali. Sisi tumeweza kufikiri kwa njia ya daftari. Niwaombe Watanzania, badala ya kuwa tunalalamika na kubeza, kusema kwamba elimu bure, elimu bila malipo, watoto wanakaa chini, tuchukue hatua. Huwezi ukazungumzia ubora wa elimu bila kuwa na watoto wakiwa shuleni. Lazima uwalete kwanza watoto shuleni kama ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya kwa kuondoa ada na vikwazo mbalimbali kama michango. Sasa watoto tunawaona wako shuleni, tusaidiane wote, tuunganishe nguvu zetu kama taifa kuisaidia serikali. Kwa mimi nitoe wito kwamba watu tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu, tuwapende viongozi wetu, tuwasapoti viongozi wetu kwa mambo wanayoyafanya, mambo mazuri kwa ajili ya kizazi kijacho. Lakini nimalizie kwa kuomba watoto kote nchini wasome kwa bidii. Elimu ni ufunguo wa maisha.
Sasa
Wasome kwa bidii kwa faida yao, kwa faida ya wazazi na kwa faida ya taifa kwa ujumla.
na hebu tusikie.
Mheshimiwa, nikushukuru kwa nafasi hii. Mimi langu ni kubwa kubwa ni moja tu, kwamba unapofikiri habari ya elimu, maana yake unafikiri habari ya maisha, na elimu ni maisha. Elimu ndiyo inayomfanya mtu mmoja atoke hatua moja aende nyingine. Na kwa sababu sisi tumetambua, lakini kwa sababu serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli imetambua na imetoa fursa hii ya elimu bila malipo, niwaombe Watanzania wenzetu wana taaluma, lakini pia niwaombe taasisi mbalimbali. Tuna taasisi za kidini, tuna taasisi za kiserikali, watuunge mkono, kwa sababu jambo hili ni kama kutoa sadaka. Unapotoa kifuto kimoja cha shilingi 100, ukatoa kalamu ya shilingi 100, ukatoa kalamu ya shilingi 200, basi unakuwa umemsaidia mtu mwingine kwa jamii nyingine. Mahali fulani tuliwahi kuulizwa, nyie mnafaidika nini? Na mimi nikawauliza, unapotoa sadaka kwenye kanisa lako, kwenye msikiti wako, unafaidika nini? Basi ni kupata thawabu. Lakini jambo lingine, Watanzania tuache ubinafsi, kwa sababu pale ambako mtoto wako anakwenda shule ya private, tena anapakia basi, ana begi, Anaenda vizuri. Kwa nini usimkumbuke mwingine tu kwa kumsaidia chochote ulicho nacho? Kwa hiyo niombe taasisi hizi, niombe Watanzania wenzetu, najua Watanzania ni watu wakarimu, wamefanya hivyo miaka mingi. Tunachangia harusi mamilioni ya fedha, tuchange tu shilingi 200, 300. Na ningependekeza siku moja katika taifa hili tuwe na siku maalum ya kuchangia vifaa vya elimu kitaifa. Na hili tuliombe kabisa mamlaka zenye nguvu ambazo ndizo zinazowajibika zione. Tunaweza tukomboa Tanzania hawa siku moja watatuchangia, siku moja tu, siku moja tu ya wiki moja. Nakushukuru sana.
Wazuri, hata mimi nimelikopa hilo na nitalifanyia kazi. Asante. Tumekuwa tunatangaza kutoka Bwigiri, nje kidogo ya mji mkuu Dodoma, upande wa mashariki, na kuna barabara nzuri ya kuelekea Dar es Salaam huko na mambo kama haya. Sasa tupumzike, na tukiwaondoa madaktari hapa wa elimu ya juu hawa, na tukirejea tutakuwa na serikali ya mtaa hapa. Karibu. Naam, sasa ahadi ni deni, na mazungumzo yetu haya ya programu hii ya Safari ya Dodoma yanamaliza hapa Chamwino kwa kuikaribisha serikali ya kijiji pamoja na mratibu wa elimu kata. Tuko na diwani, tumalize kwa pamoja. Hebu jitambulishe, alafu tuambie nyinyi kama serikali ya hapa mmepokeaje haya. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina ninaitwa Grace.
Sauti kidogo.
Kwa jina mimi naitwa Grace Nelson Chitepete. Ni afisa mtendaji wa kijiji hapa Bwigiri. Kwa kweli sisi kama serikali na hasa mimi kwa niaba ya serikali ya kijiji cha Bwigiri nimelipokea hili jambo na nimeliona ni zuri. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuleta hii sera ya elimu bure. Lakini pia natoa wito kwa wanajamii wa Tanzania wote kwa ujumla pamoja na wananchi wa Bwigiri na serikali yake kwamba fedha zinazotolewa na serikali hazitoshelezi. Kwa hiyo sisi sote ni wadau wa elimu bure. Kwa hiyo mimi binafsi nimelipokea na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Jafo kwa kuja kufanya uzinduzi, kukubali Mheshimiwa Waziri kufanya uzinduzi katika kijiji chetu cha Bwigiri katika shule ya msingi Uguzi.
Mheshimiwa Waziri.
Kwa kweli tumehamasika na tumelipokea na tuko tayari kulitekeleza. Na pia kwa upande wa serikali ya kijiji kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, wamehamasika na wao pia wametoa mchango wao katika kuimarisha na kuinua hii sera ya elimu bure ili tuweze kuinua kiwango cha elimu katika kata yetu pamoja na kijiji chetu cha Bwigiri kwenye shule zetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Msimamizi wa kipindi Godfrey Semwai, kwa watoto wazuie hapo hapo kwanza. Hebu nisikie na wewe kwako, nafasi yako ni nani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Esnat Albert John, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mikoroshini. Mimi natoa wito kwa kuwashukuru wadau walioleta huu mradi. Pili, namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kupata changamoto la kuliona hili, kwa sababu sisi wazazi kwa ukweli uwezo huo wazazi wengi huko mitaani hawana wa kuweza kuwasomesha watoto, wa kuweza kuwanunulia vifaa. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuunganisha mambo yote haya na kuwaleta wadau na kuliona hili. Halafu tulikuwa tunaomba kama itawezekana hii iwe endelevu. Halafu kingine, kama tulivyokuwa tunachangia mchango wa madawati wazazi sisi kila mwaka tunatoa tunachangia, na hili lingefanyika hivyo, tuwe tunachangia kila mwaka vifaa vya wanafunzi. Kwa kweli wanafunzi wetu, watoto wetu wanaosoma shule wanasoma katika mazingira magumu sana shuleni. Halafu kingine cha tatu, wazazi tuwe na changamoto ya kuwapenda watoto na kuwahimiza shule. Mzazi kama mzazi, unaona mtoto anakuwa hana daftari, wewe mzazi unamtazama mtoto, unategemea nini? Elimu ni kitu cha msingi sana kumsomesha mtoto.
Hiyo ndo hilo la kwangu, mimi nashukuru sana.
Asante, asante kwa shukrani. Hebu tumalize na mratibu kata.
Okay, asante ndugu mtangazaji.
Tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Lucas Siaga. Mimi ni kaimu mratibu kata ya Bwigiri. Kwanza kabisa ni washukuru sana wadau waliojitokeza kwamba wameona kwamba tunapata changamoto gani wakati tukiwa kazini, na kwa kuwa wameliona hilo wakaweza kuanza na moja la kuweza kuchangia madaftari kwa hawa watoto. Hilo ni washukuru sana, maana kwamba katika utendaji wako wa kazi utakapokuwa unampata mtu anakusaidia ili kazi yako iwe nyepesi, hauna budi kumshukuru. Kwa hiyo niwashukuru sana. Pia niweze tu kuomba kwa Watanzania wote wanaotutazama, kwa yoyote atakayeguswa, kama hawa wameanza na hilo la daftari, basi yawezekana kuna mwingine akaja akaanza na lingine, ili mradi tuwe na kizazi ambacho ni endelevu.
Sawa sawa. Asante sana. Nakupa nafasi sasa diwani, tumalizie mambo haya kwa muktasari sana.
Mimi nashukuru sana mtangazaji. Nataka Watanzania watambue watoto ni wa kwetu, elimu ni ya kwetu, na watoto hawa ndio wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, lakini vijana ndio wanaweza kuchochea maendeleo ya nchi. Kwa sababu naelekea kwenye elimu, kwenye viwanda hii alisema Mheshimiwa Rais, sitegemei kama tutafurahi sana kupata wataalamu kutoka nje, kupata wataalamu kutoka ndani ya nchi yetu, vijiji vyetu. Hili ndio swala la kukazania watoto wasome, na wazazi nao, badala ya mzazi sasa kuanza kumkwepesha mwanafunzi kutoka shule sababu ya kuogopa madaftari, awe huru, sababu jamii itamchangamka hivyo mchanganya harusi.
Sawa sawa. Asante. Tulikuwa tukijaribu kuangalia programu ya serikali ya zaidi ya shilingi bilioni 23 zinazogharamia elimu bure, lakini hapa zimepata na chapuo jingine makao makuu Dodoma, ya kutokea wadau ambao wanaingiza mkono wao katika kusaidia baadhi ya wanafunzi wasiokuwa na uwezo, kaya zile zilizokuwa hazina uwezo, katika kuona kwamba zinapata huduma muhimu ndani ya programu hii ya serikali ya usomeshaji bure elimu hapa nchini Tanzania. Mimi ni Marina Hassan Marin na hii ni Safari ya Dodoma. Nilikuwa nikisimamiwa na Godfrey Semwaiko kwa mara hii, na tunasema kwa heri kutoka Bwigiri Chamwino, makao makuu ya nchi Dodoma.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM, jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.